Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa H Baba.
Yep.
Ya, baada ya H Baba bwana kuwa ameposti hii interview ambayo uongozi wa chuo ambacho kilimpatia Baba Levo udaktari, na hawa jamaa bwana wameweza kukanusha na kusema bwana wenyewe wanatoa udaktari mwisho diploma na sio ngazi ya PhD kama ambavyo Baba Levo alionyesha kwenye ile dokumenti yake kwamba bwana City College Mwanza kimempatia PhD katika udaktari
Mm. Sawa. Okay. Sawa. Baba Levo.
Baba Levo.
Sawa.
Sasa jamaa bwana anakanusha na kusema bwana hapana, sisi tulimpatia, kama ni kumpatia Baba Levo tulimpatia kwenye ngazi ya diploma na sio ngazi ya PhD kama ambavyo alionyesha kwenye ile karatasi yake.
Okay.
Kwa hiyo sasa gumzo ni kwamba ile karatasi ilitoka wapi? Hawa jamaa wamekanusha na wakasema hatuhusiki na hiyo karatasi.
Kwa 100%. Okay.
Kwa hiyo kama hawahusiki na ile karatasi ya PhD, manake wenyewe ipo karatasi yao ambayo walimpatia kwenye ngazi ya diploma. Kwa sababu kumpatia walimpatia.
Huenda walimpatia, lakini kwenye sio kwa kiwango kile ambacho Baba Levo alianza kutamba, si ni nini, niite doctor, si nini, vitu kama vile mwanzo amenitambua, si nimekuwa mpaka doctor, vitu kama hivyo.
Baba Levo anakionyesha.
Kwa hiyo wenyewe wanadai kwamba hawajatoa hiyo document ambayo ilionekana Baba Levo 100%. Sasa Baba Levo ilitoa wapi? Inabidi sasa ndo naye Baba Levo
Au li Baba Levo baada ya kuona kule limepewa sasa hiyo nani ya heshima, likaenda likatengeneza kwake, likasema weka PhD.
kama sije kaonekana na elimu ndogo sana.
Diploma.
Emu ongeza hapa mambo, tengeneza tengeneza maniaje niaje.
Si mradi nimepewa. Watu wameona nimepewa na chuo.
Kwa maana yake heshima iko pale pale.
Kwa maana yake sasa weka PhD.
Call me doctor. Kwa hiyo maana yake labda Baba Levo kukanusha ni kuja kutoa ushahidi kwamba bana mimi bana watu walinipa hiki na hiki na hiki, na utuonyeshe kwa mara ya pili kwamba ise wanachokisema wao ni uongo.
Tumsikilize hapa huyu jamaa kutoka chuoni pale akizungumza.
Na ili kuclear bana hicho kitu sisi bana, labda pengine ni kwamba watu tunakuwa hatuelewi, hatujui vitu, kwa ni namna tu ya kwa bana, sisi bana level yetu ni tunatoa udaktari, sisi tunaotoa ni mwisho diploma.
Okay, sawa.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hata ile document, ile karatasi, nyie hamuhusiki nayo kabisa?
Yeah, 100%. Sisi hatuhusiki kabisa na ile document hii.
Sawa.
Hatuhusiki na.
Kuna wanaosikiliza pia na wao wana maswali mawili matatu.
Okay.
Huyu anaitwa Masanja Gingiri wa Msonga. Anasema kama uongozi wa chuo umekaa na kumtunuku PhD Baba Levo, hatua zipi zinachukuliwa dhidi yake?
Basi.
Okay.
Mambo ni moto. Jamaa wanasema hawahusiki.
Kwa maana yake kwa Baba Levo kama ni hivyo, inaweza kumgeukia kesi kama ni nzito au?
Lakini amna, yani yeye kesi yake ni kugeuka kwamba amejiongezea level.
Okay.
Amejiongezea level. Hii hapa hivi kwa chuo ndio ingeleta shida kwamba kumbe City College inatoa mpaka PhD.
Sawa sawa. Okay.
Unaona, lakini kwa Baba Levo haileti shida.
Sawa sawa.
Kwa chuo inaleta shida kwa sababu wamevuka kiwango ambacho
Sawa sawa. Hata una hata serikali labda inaweza kuwa ni
ndio sasa kwa chuo inaleta shida, lakini kwa Baba Levo haina shida kwa sababu ile ni kutunukiwa, sio kusomea.
kama shida. Kwa hiyo Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo maana yake wenyewe wanasema kutunuku kwao wanatunuku kwa ngazi ya diploma na sio kutunuku kwa ngazi ya PhD.
Sawa sawa.
Nadhani PhD hapo ingekuwa sasa labda UD wapi Muhimbili huko, unaona, na PhD huko manini, au sio?
Sawa. Vyuo vikuu vikubwa, kwa mtu anaweza kupewa ma PhD manini. Sawa.
Sasa hapa bwana H Baba akaja akasema kimaumana, niliwaambia fuatilieni vizuri hapa rais kwa rais wa Insta. Pole sana Mama Levo, part 2 inakuja. Chezea PhD fake wewe. Chuo kimechachamaa huko Mwanza. Wanafunzi pia wamechachamaa huko Mwanza. Kiufupi Mwanza nzima imechachamaa. Chuo kipo nje kidogo na Mwanza, na Mwanza mjini. Nilisema hili jambo la kutaka sifa litakikosti chuo. Pole sana wanafunzi wa chuo cha City College Mwanza kwa mvuruganyiko huu. Sasa maana mimi niliuona PhD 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 fuck. Fuatilieni mwendelezo mpaka mwisho kwa rais wa Insta H Baba.
Kwamba kifupi mambo yamewaka. Mwanza nzima hapakaliki sasa hivi. Baba na mambo. Mwanza nzima washindwa kukaa kweli kwa sababu ya PhD ya Baba Levo ambayo hata Baba Levo mwenyewe hajahangaikia. Kiasi kama zatu akafuta na akasema kwamba kwani nini? Kwani shilingi ngapi?
Baba Levo anakuja na kusema mimi ndio rais wa Mwanza, jambo la nyumbani linanihusu. Ulijua sintolipata ninalo kwamba ninalo zima zima, tulieni kabisa, tulieni tena tuli. Anasema kwamba ulijua sintopata, poleni sana. PhD kapewa cheti, achanganue hapa huyo Mama Levo, kwamba PhD kapewa cheti na nani, achanganue hapa Mama Levo. Baba mkoaji baba hapa bado anazidi kukazia msumari kwamba kwenye hicho cheti cha PhD kapewa na nani.
Okay. Bado anaendelea kazia. Alipewa na nani? Kwa hiyo cha msingi ndio hicho, Baba Levo aje naye pia awapinge.
Lakini sasa kama swala ni kwamba kama hawa jamaa wanakubali, kwa sababu wanasema labda tu ni issue ya kueleweshana na watu, kwa sababu watu hawana uelewa.
Baba Levo mwongeaji sana. Sawa.
Sisi bwana tunatoa nanili tunatoa nanili mwisho nini? Mwisho diploma, au sio?
Sawa.
Sasa mimi nikawaza kwa kama wanatoa mwisho diploma, maana yake walimpatia cha diploma, si ndivyo?
Ya, kama alimpatia Kama alimwambia, kama alimpatia basi alimpatia kwa level hiyo ya diploma.
Kwa sababu hawezi wakamwambia tu kavukavu. Sasa uthibitisho wanao au hawana?
Wa kwamba alimpatia. Yaani hapo sasa ni Baba Levo yeye mwenyewe atakapoona kwamba kuna watu wanaanza kunisema mimi nimefeki, nimetengeneza cheti feki, yeye ndo aje atoe uthibitisho kwamba mlinipa na hivi ilikuwa hivi na hivi na hivi na hiki hapa certificate hii mlionipa ni hii hapa, au kama kuna video ambayo kwa sababu mastaa kama wale lazima kidogo na video zinakuwepo na picha picha nini anapewa, alafu yenye hiyo ambayo inakuwa na kiwango hicho ambacho anakisema Baba Levo, ndio tutajua nani ni mkweli nani ni muongo.
Picha nini eh?
Lakini sasa hivi tunawachia tu uongozi wa City College waendelee kusema kwamba Baba Levo hawakumpatia hicho cheti na watu waamini hivyo. Ndio maana hichi baba kaishupalia, hataki kuacha wapumue.
Hata Chibaba naye anasema mimi nilijua hili swala litakosti kichuo.
Kwamba mara
Utampaje mtu Baba Levo PhD?
Baba Levo PhD nilijua tu mwanzoni haya mambo yatakuja kuwa magumu sana, hiki chuo kitapata kazi. Alikuwa anaandika kabisa kwamba hiki chuo kichukuliwe sheria, mtampaje mtu PhD si ni nini?
Alikazania Chibaba.
Nani? Sana nani alijisikia vibaya, yani kweli anapewa heshima afu anitambie mimi. Kwa sababu unajua ni machawa tu wote. Kwa hiyo hapa chawa akipata akisema kwamba huyu anajiita baba, mimi nenda kwao nikapewa mpaka cheti cha heshima. Le yeye yuko wapi mpaka sasa hivi? Ananizidi nini? Kitu gani cha special hasa? Wanatishiana sana.
Sasa msikia anasema mimi ndo rais wa Mwanza.
Rais wa Mwanza, mara rais wa Insta, mara nini? Mambo mengi mengi mno. Ni hatari, usiombe. Unapigania kitu kidogo sana. Kwenda hata kwenda kulogana kabisa, afu nikamloge kanipiga gap. Kasiri ka fly sana yani bado.
Ili swala hujalipenda kabisa.
Yani kitu kidogo sana hicho yani, kwa sababu hata Baba Levo hicho cheti chake aweza kaenda kuambia kazi sehemu yoyote kama mimi na elimu hii hawezi, yani ni maisha fulani tu yani kwamba tu ni heshima tumepewa, lakini huwezi kwenda sehemu yoyote.
Ajira.
Sio poa hii. Chukueni poa tu kawaida.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.